Alikunja kinyume nyume kule nyuma.
Kyela, Matema na mpaka rufaa jijini Mbeya. Vipi umeshawahi kuzunguka kwenda kwa wachungaji, kwa maaskofu, kwenye maombi ama kwa mashehe ama kwa wataalamu ambao wanajitokeza kila kuitwapo leo kwa ajili ya kutatua changamoto ya tatizo ambalo unalo?
Ni kweli baada ya kuona ile changamoto ilikuwa gumu kwangu. Nimewahi kwenda kwenye waganga wa kienyeji. Baada ya kuona tatizo langu limekuwa gumu, ikabidi niende kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta uvumbuzi zaidi kwamba labda niweze kutatuliwa na ile tatizo. Lakini pia nikajaribu kwenda kwa wachungaji ili waniombee maombi, na penyewe pia tatizo likawa bado ni gumu kwangu. Ndio.
Wanasemaje huko ulikoenda pengine?
Ni kweli tu, yani tatizo wanasema tu tatizo lako ni gumu, uti wa mgongo umefanyaje, umeharibika, umevunjika. Ndio.
Sawa. Tunataka tufahamu na msikilizaji ambaye anakutazama afahamu zaidi. Katika changamoto la tatizo lako, vipi mama unaye?
Ndio, mama nilikuwa naye, lakini baada ya kuonekana tatizo limekuwa ni gumu zaidi, mama alishaondoka kwenda sehemu nyingine kwenda kuolewa.
Na mtazamaji wa Bill TV ameeleza mengi sana. Nimemuuliza swali kuhusiana na mama. Kama ambavyo nafahamu, unaambia kwamba wanawake ni kama rafiki tu. Baada ya mzee kukumbwa na hii tatizo, aliamua kumkimbia na kwenda kuolewa sehemu nyingine. Mzee Mwambungu,
Naam.
vipi, kuna baadhi ya viongozi ambao walishakupa msaada kwamba hii tatizo kuhangaikia kama mbunge, mkuu wa wilaya?
Hapana, sijawahi kupewa msaada wa aina yoyote ule. Ndio.
Umezungumza kwamba mama aliondoka na kwenda kuolewa sehemu nyingine. Vipi, mlibahatika kupata watoto?
Ndio, tulibahatika kupata watoto kama watatu hivi ndio.
Watatu. Na wote wa kiume?
Hapana, mmoja wa kike na wawili wa kiume.
Na wako wapi?
Au vijana wangu mmoja huyu wa kwanza alikuwa anaishi Pinda, lakini kwa sasa hivi anaishi Dar es Salaam. Pia kuna mdogo wake aliyefuatana na huyu kijana ambaye kidogo nimemsomesha, ameenda ana elimu ya chuo cha walimu. Ana elimu ya chuo cha walimu. Saizi na yeye anaishi.
Yamesalia. Kwenye haya mahojiano watu wengi sana wanaitazama Bill TV kwa dakika hii. Lakini kwa mtu ambaye anaitazama naamini kabisa kuna Wanyakyusa wenzako wapo Mwanza, kuna Wanakisale wenzako wanaishi Dar es Salaam, wanaishi Mbeya mjini, Arusha, nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia naamini kabisa kupitia wewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anakutazama, anaona waziri mkuu, baadhi ya viongozi serikalini kama wakuu wa wilaya, wabunge na madiwani. Hebu ukiwa
Mafuriko, basi nadhani yeye ndo anakuwa mwanga mkubwa, kwa sababu ni mtu ambaye hawezi akajitetea kwanza, ikiwemo kukimbia ama kutoa vitu ama kuweza kujitetea kwa namna yoyote, lakini pia mazingira ndo kama haya. Hii ndo sehemu ambayo wanaishi. Hii ni mwezi wa 6, lakini unaweza kaona maji haya. Je, kipindi cha masika inakuwaje? Ndugu Mtanzania ambaye unaguswa kwa namna moja ama nyingine, basi usisahau kutoa chochote ama kuchangia chochote. Msaada wako hata shilingi 1000 ni unatosha sana, utamwezesha mzee wetu Adam.
Wa Bill Media, hiyo ni mkasa ama ni story fupi tu kutoka kwa ndugu yetu Bwana Adam. Kama alivyokueleza hapo mwanzo, kwa wewe ambaye unaguswa, basi unaweza kujitoa chochote. Hii ni kwa wote, si tu mtu binafsi, bali pia taasisi. Kama unaona kuna viwanda vya mabati, labda wewe unaweza ukasema utajitolea mabati. Kuna wale wasambazaji na wauzaji wa mbao, unaweza kusema labda mimi nikatoa mbao, mimi nitafyatua tofali, vyovyote vile, lakini tumshike mkono ndugu yetu. Hii ndo sadaka ambayo inakuwa inaenda kihalali zaidi. Basi nikukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza.